Shirika la Reli Tanzania TRC leo Februari 26, 2024 limeanza safari yake ya kwanza rasmi ya majaribio ya treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi mkoa wa Morogoro, hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliagiza hadi kufikia Julai mwaka huu safari za SGR kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ziwe zimeanza. Sasa kwenye majaribio hayo, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema watu wasiwe na wasiwasi kwamba umeme utazimia njiani. Kuna transmission ya kwetu peke yake kutoka grid ya taifa, na ili treni iweze kusimama kwa ajili ya umeme basi mjue labda nchi nzima hakuna sehemu ya umeme. Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC. Lakini pia kwa kuongezea zaidi kwa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba treni hii ya SGR muda wote haitumii umeme. Kwa hiyo inatumia umeme kwa muda fulani, afu muda fulani haitumii umeme. Kwa hiyo ina uwezo wa kutembea umbali mrefu bila kutumia umeme na baadaye ikaanza tena kutumia umeme. Kwa hiyo hata kama umeme itatokea umekatika, ina uwezo wa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine kwa umbali mrefu bila umeme kuwepo. Sasa kuna access ya generator kama extraordinary kwamba kama umeme utatokea umekatika, pia kuna automatic generator ambayo yenyewe itafanya kazi hiyo ya umeme, manake itajiwasha automatic baada tu ya kudetect kwamba umeme umekatika. Kwa hiyo swala la treni ya SGR kukatika kwa umeme kutokana na mazingira yetu ya kibongobongo, kama ambavyo unaelewa umeme umekuwa ni janga kubwa, nafikiri sasa litakuwa sio tatizo sana. Na kama utakuwa unafahamu, ni juzi tu nafikiri kama sio jana, huko katika mradi mkubwa wa umeme Tanzania wa Rufiji Mwalimu Nyerere, megawati 235 zimeongezwa katika gridi ya taifa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba hakutokuwa na sehemu kubwa ya ukatikaji wa umeme. Lakini pia kama umeme ama mradi huo utakamilika na una uwezo wa kutoa zaidi ya megawati 2115 za umeme. Kwa hiyo swala la umeme kwa Tanzania, kama mradi utakamilika kwa 100% na zote zikaingizwa katika gridi ya taifa, basi kutakuwa hakuna tatizo jingine kabisa. Lakini kitu ambacho takiwa kuweka kichwani ni kuhusiana na kwamba umeme ambao unatumika na SGR ni umeme ambao umetoka moja kwa moja gridi ya taifa, yani haujapita kwa watu tofauti tofauti, na maana ni wa kwao peke yao. Sasa sio rahisi TANESCO kukata umeme kwenye issue kubwa kama hii ya SGR. Sasa nimetaka nikusogezee taarifa hiyo kuhusiana na ufanywaji wa safari hii ya majaribio kutoka Dar es Salaam to Morogoro. Wewe una mtizamo gani kuhusiana na hiki? Treni unavyoiona ni kitu ambacho ulikuwa unakisubiria kwa hamu ya kwa kiasi gani, si ndivyo eh? Nini ambacho unatamani kukiona kikifanyika zaidi katika mradi huu wa SGR, lakini nini ambacho unatamani kukiona kikiendelea katika mradi huu wa SGR? Mimi ni Voice of Siraji, hapa umetuni Bongo Digital TV kwa habari zaidi za siasa, habari za burudani, michezo, lakini pia habari zote ambazo zimeingia on spotlight kuhusiana na taifa tofauti tofauti huko. I'm out. Back next time.